Nuru huwa inaleta matumaini. Mahali penye mwanga panakuwa na matumaini, huogopi. Kwa nini? Si kuna mwanga, huogopi. Kama ni adui anakuja unamuona toka mbali. Kwa ndio maana watu wanatembea kwa uhuru, kwa sababu nuru huwa inaleta matumaini, inaondoa hofu. Ukiona una hofu, chochote unataka kufanya uwezi, uko gizani, uko gizani, kwa sababu giza ndio lina hofu. Mungu hakutupa roho ya hofu, Mungu ametupa roho ya ujasiri. Sema amen. Wanasayansi walitaka kufanya utafiti ili wagundue kwa namna gani nuru, mwanga unasaidiaje kwenye maisha ya wanyama, kwenye maisha ya mimea. Wanasayansi walishajua kwa habari ya photosynthesis, ambavyo jani linatengeneza chakula. Rangi ya kijani kwenye mti, rangi ya kijani kwenye mazao ni kwa ajili ya kuvuta mwanga wa jua kwa kutumia chlorophyll. Zile chlorophyll zina convert energy inakwenda kwa starch na mmea unakuwa. Kwa kwenye mmea wanasayansi walikuwa wanajua, hawakuwa na shida. Wakataka kujua, je, kwa mwanga kwa wanyama kuna namna gani ambavyo mwanga unaathiri? Walichukua panya wawili wenye saizi sawa, uzito sawa, wakachukua mapipa mawili yenye maji sawa, wakawaweka wale panya kwenye yale maji, ila kwenye chumba kimoja wakazima taa, kukawa na giza, na kwenye chumba kingine kukawa na mwanga. Wakaacha wale panya waogelee, huku wanaangalia muda wa panya kuogelea. Walipotazama muda, dakika ya 7 tu, yule panya wa kwenye giza alikuwa ameogelea, akitazama kushoto na kulia, akitoa milio ya aina yoyote kwenye giza, haoni chochote. Dakika 7 peke yake zilitosha kumfanya yule panya azame kwenye maji na akawa amekufa. Yule panya aliyekuwa kwenye mwanga, kwa sababu akitazama huko anaona nuru, matumaini yakawepo, akaendelea kuogelea, akaendelea kuogelea, akakaa masaa 35. Masaa 35. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mwanga kuna matumaini. Mtu yeyote akija kwa Yesu, kwa Yesu kuna matumaini. Kwa Yesu kuna matumaini. Ndio maana Biblia inasema kumcha Mungu kunaongeza siku za mtu, kunaongeza maisha ya mtu. Nataka niwaambie, yeyote ambaye amekimbilia kwa Yesu, Yesu ni nuru ya ulimwengu, atampa matumaini, ataishi sana, siku zake za kuishi zitaongezeka. Kwa sababu gani? Anaye Yesu. Yesu analeta matumaini. Sema amina. Sema tena amen. Matumaini yapo kwa Yesu. Kwa Yesu hata ukila mboga chukuchuku, unajua, najua mtetezi wangu yu hai na hatimaye atasimama katika nchi, atanitetea. Mwanga, neno la Bwana ni mwanga, neno la Bwana ni nuru ya njia zetu, linatuangazia. Tunajitia nguvu katika neno hilo, tunatembea, tunaishi katika hilo, tunakwenda, tunakuwa na nguvu, tunakuwa na imani yetu. Nuru. Haleluya, haleluya. Nuru inaleta matumaini kwako wewe ambaye umekata tamaa, kwako wewe ambaye maisha yamekupiga, kwako wewe ambaye haujui ufanye nini, uende wapi, ni kama umesuswa. Nuru ya Kristo ikiingia itaachilia matumaini kwenye maisha yako, itakupa matumaini mapya kwenye njia yako, itaongeza maisha yako kwenye maisha yako, utatembea na ushindi. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nuru ya Kristo iko hapa leo. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, na mtu yeyote akitembea katika mimi haendi gizani, haendi gizani. Maana yake nini? Maana yake anaona. Haendi gizani. Maana yake nini? Maana yake anakuwa na matumaini. Maana yake anaangaza. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Ukimpata Yesu umepata ushindi duniani mara mia na mbinguni uzima wa milele. Jioni ya leo usiondoke hapa bila kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Piga makofi tena kwa Yesu.